Moja tu baada ya basi la shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet kuhusika katika ajali ya barabarani eneo la Patkawanin kwenye barabara ya Kabarnet Marigat, Kaunti ya Baringo, naibu wa rais Rigathi Gachagua ameomboleza na wanafunzi hao na kuwataka madereva wa mabasi ya shule kuwa waangalifu zaidi barabarani ili kuepuka vifo. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Kufuatia ajali mbaya iliyohusisha basi la shule ya wavulana ya Kapsabet kwenye barabara ya Kabarnet kuelekea Marigat katika kaunti ya Baringo, naibu wa rais Rigathi Gachagua alichukua muda na kuwatembelea na vilevile kuwasilisha risala za rambirambi za Rais William Ruto.
These are precious jewels for our country. Our young people are the future of this country. So when we drive them around, we must remain alert that we carry the future of this great republic.
Akizungumza Jumapili, Gachagua aliwashauri madereva wa mabasi ya shule kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani ili kuepusha ajali zaidi, huku akiwasilisha ahadi ya Rais William Ruto kwamba serikali itaunga mkono shule hiyo ya kitaifa katika juhudi za kukumbana na yote yaliyotokea katika mkasa huo.
Again, we take this opportunity to appeal to all our drivers and other road users to exercise care and vigilance on our roads, and more so those who drive our buses for schools. President William Ruto is an alumni of this institution, and that is a clear testimony of the kind of boys that have gone through this institution and that have been mentored in this institution.
Mkuu wa shule Bwana Mayo amesema kwamba wanafunzi wote waliohusika katika ajali hiyo wapo katika hali nzuri.
All of them are in a fine state of mind and spirit. They are jovial, they have started taking their teas, and they are out of danger. Those who are referred to the MTRH yesterday are also reportedly to be fine.
Hapo awali, Waziri Simon Chelugui aliyewatembelea wanafunzi katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo vilevile aliwataka madereva wanaotumia barabara kuendesha kwa tahadhari, huku akiitaka KENHA kuweka alama kwenye barabara hiyo yenye miinuko mikali ili kuepuka ajali siku zijazo.
Just take this opportunity to wish them quick recovery, and I think going forward we need to introduce signage and some of the traffic management signage on the road so that drivers coming from maybe outside the county may actually be able to follow and get guidance.
Chichi Josephine, TV4.